Kwa siku ya jana kulikuwa na taarifa ambazo zilichapishwa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinadai ya kuwa kuna mpango wa kuwekewa sumu kwa mshtakiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye kwa sasa yupo gerezani, lakini pia kufuatia mashtaka ambayo yanamkabili. Sasa serikali imetoa taarifa leo Julai 3 ya mwaka 2025 ni kuhusiana na kukanusha juu ya taarifa ambazo zilikuwa zikienea siku ya jana ama zilianza kuenea kwa siku ya jana kupitia mitandao ya kijamii. Naomba nikusogezee hii taarifa ambayo inasema ya kuwa serikali ya Tanzania inakanusha tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha serikali na kinachodaiwa ya kuwa ni kuwepo mpango wa kuwekewa sumu mshtakiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali inawaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Lakini pia taarifa hii iliendelea kusema ya kuwa serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yoyote aliyepo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yoyote. Taarifa hizo zimechapishwa kwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania, na tayari mamlaka zimeanza kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuchapisha na kusambaza uongo huo. Hii ni taarifa ambayo imetolewa kwa siku ya leo na msemaji mkuu wa serikali ambaye ni Gerson Msigwa. Taarifa imetolewa kwa siku ya leo, lakini kubwa ni kuweza kukanusha taarifa ambazo zilikuwa ama zilianza kuenezwa kwa siku ya jana kupitia mitandao ya kijamii na baadaye chapisho likawa limetolewa ama taarifa ikawa imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na taarifa hizo ambazo tayari serikali imeshatolea tamko ya kwamba ni taarifa za uongo na zina nia ovu. Hii ni Habari Digital, lakini pia kwa maoni yako unaweza kutuandikia hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Habari Digital. Tembelea pia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X ni @HabariDigital. Mimi naitwa Manoni, hadi wasaa mwingine, naendelea kutufuatilia